Kiberiti, kiberiti wewe, kiberiti utatulia lini? Oh, unazoa bara, unaleta bara mtaani. Unazua bara, unaleta bara mtaani. Kiberiti, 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 kiberiti. Ah, linatoka hili, unaleta hili, we mtoto una bara.
Sasa nini? Tunashtua, nataka kunitoa roho mtoto wa mwenzio. Haki naweza kukimbiza nini humu hai hai muone na kiboksa chake. Unatoka wapi kwanza? Naongea na wewe Makoba, unatoka wapi? Umeondoka hapa na nguo zako timamu zimetimia. Unarudi na kiboksa chako iko. Unatoka wapi?
Mke wangu, leo chupu chupu ndio ulio. Nimekutana na wauni mtaa kati huko. Wamenikaba, wamechukua kila kitu. Wameniacha kama hivi jinsi unavyoniona. Tena na bahati sana wameniacha salama.
Au sio? Tunachezeana akili eh? Tunaanza kuzoeana humu ndani siku hizi eh? Kitaita nzima hii mimi naijua vizuri. Mimi ndo tatu kishepu. Kuna mtambo sio mjua mimi. Kuna kona sio mimi. Sasa nisikilize. Wewe unajikuta malaya. Unajikuta mnazo. Nitakuchafua wewe. Sasa nisikilize. Na iko kiboksa chako, njoo kae hapo oshe vyombo. Na bahati nzuri umekuja umevikuta vyombo nimekutolea nje baba. Njoo oshe vyombo.
Yaani nimetoka kukimbizwa na wauni. Chupu chupu waniue. Na nimetoka huko na kibukta changu, niko uchi wa mnyama. Yaani bado unajua utaniambia basi tuingie ndani, unipe hata pole, eti unaniambia nioshe tena vyombo. Yaani mimi tena nioshe vyombo tena.
Kwa hiyo unataka oshe na? Hivi unajisaulisha kwamba humu ndani wewe ni mfanyakazi? Kazi zote za humu ndani zinakuhusu wewe. Makoba. Au hujui kazi zako za humu ndani? Naomba ujoshe vyombo. Tusitibuane.
Yaani ndio uliwe ule. Utamu ungepata wapi?
Mimi inanihusu nini? Wanaume wote hapa Kitaita mimi siwaoni. Utamu ningepata na mwanaume yeyote yule, sio wewe na kibosa chako muone kwanza. Njoo oshe vyombo embu huko.
Siji sasa, sioshi.
Unanichezea.
Sioshi nakwambia.
Unajisaulisha eh? Ngoja nije.
Yangu niko nakutania. Pisha nioshe pisha.
Lione kwanza. Kaza mwamwa.
Pisha basi.
Kaa hapa uoshe vyombo.
Lakini niko uchi.
Inanihusu nini mimi? Sasa sikilize. Maji haya hapa. Naomba uoshe na hivyo vyombo vitakate. Si unanielewa? Wewe nitumbulie mimacho na midevu yako kwa Osama. Kaza mwamwa mwanaume mengine bwana, kazi umalaya tu. Osha vyombo vitakate hivyo.
Pata kishevu mke wangu.
Nyoko nyoko. Sikiliza. Osha vyombo. Humu ndani kuna nguo chafu zinakusubiria. Wewe usiniangalie. Kupika hujapika. Tatu kishepu ndo mimi. Ukiona mwingine wa kuchola. Upo? Je, inaniuma. Si unanielewa? Changamka, usinitumbulie mimacho mimi. Nikiingia ndani, nikitoka vyombo tayari.
Sawa, lakini usinilaze mzungu wa nne, si unanijua.
Kumbe mimi nakujua wala nijua vizuri. Sasa jichekeshe hivyo hivyo. Muone pale. Kaza mwamwa na midevu yake.
Unanionea kila siku mimi tunaosha vyombo. Mimi kama mimi ni mwanaume au ni mwanamke humu ndani?
Haya, vipi udugu wangu, mbona mkuku mkuku?
Yaani nakwambia kivuruge. Huko nilikotoka wala hata sio kwema. Mwenzako leo asubuhi si nikupigia simu nikwambia nipata leo naruka na Makoba. Shoga yangu Makoba kaniambia nina 5,000, nikasema wala hata isiwe kesi. Kwa sababu mimi mwili wangu popote unakaa. Nikasema hiyo hapo 5,000 twende wapi? Twende kichakani. Mwenzako si tumeruka kule kichakani. Tumefika pale kichakani kama unavyojua shoga yako natembea na dera. Kwa sababu dera mimi ndo nandie. Nikifanya tu hivi manu, shoga yangu si nikamanua tu hivi. Kucheki vibele.
Joka hila hapa mama limenitolea macho. Nilivyokimbia. Nimekimbia kama sina akili vizuri. Yaani nakwambia hapa ninavyoongea na wewe, chupi nimevalia hapo. Mtawakati hapo ndo nilipokuja kuvalia chupi. Namshukuru Mungu chupi niliweka hapa mbele. La sivyo, shoga yako leo angenikuta mazito.
Hey, ila shoga yangu wewe umezidi. Wenzako tunavitembeza wewe unakizurulisha. Haya, mke wa Makoba wewe unamjua umjui? Tatu kishepu, tatu kishepu. Mwili wako wenyewe ulivyogandiana hivyo kama mimi. Uje ukanyagwe ulalamike. Haya, gesti hazipo. Shoga yangu 2500 tu gesti unapata. Hiyo 5000 ungeiganisha 2500 gesti 2500 ungepungukiwa na nini?
Sasa sikiliza na wewe kitu kimoja. Hapa nilipo wewe mwenyewe unajua. Yaani hapa nadaiwa kwa Mashura. Nywele hizi nilizosuka sijalipa. Ananidai 3000 nzima. Kwa Mangi pale kila siku nafanya kazi ya kukopa. Hapa penyewe hapa nilipo. Hapa hii 3000 niliyopata, 5000 niliyopata. 3000 nataka nikapeleke kwa Mashura. Ya nywele nilizosuka. Mangi nafanya kazi ya kukopana naye, tunaenda kumalizana jioni kwa sababu mimi sasa hivi hapa nilipo sina hela, udugu sasa hivi nimechina. Hey, wanaume wenyewe wanaokuja kwangu wanaokuja 2000 wa 3000, mwisho wamepanda sana 5000. Haya sasa hapo naenda guest naenda kutoa nini mimi? Naenda guest naenda kutoa nini wakati vichaka vipo, majumba yapo, miti ipo. Mimi nafanya kazi gani? Sasa sikiliza, hapa mimi kuna mtu amenipigia tena simu. Hapa nataka nikakutana naye huko nyumbani. Kwa hapa mimi wacha nimwahi huyo mteja mwingine nikahudumie, kwa sababu ndo kazi ambayo nafanya. Yaani hiyo ndo inayoniweka mjini. Kwa heli hapa nitakutana naye baadaye.
Tena. Shoga yangu umenizidi tabia. Haya, umetoka kwenye majanga bado tena unaenda kwenye majanga.
Oh, unazua bara, unaleta bara mtaani. Unazua bara, unaleta bara mtaani. Kiberiti, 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 kiberiti.
Umetoka? Sio unaguna, nakuuliza umetoka wapi? Nijibu.
Nimetoka kwa Mkaguru hapo, tulikuwa na kina Makoba, tulikuwa tunacheza bao.
Ha? Wewe kumbe chizi eti? Alokuambia utoke humu ndani nani? Nakuuliza alokuambia utoke humu ndani nani? Eti kabisa tunatoka toka bila idhini yangu. Si nikwambia uko unatoka unaaga.
Naomba unisamee mke wangu, kwa maana sijui nilitendalo.
Kwa hiyo umekazana kabisa eti nisamee mke wangu sijui nilitendalo. Hivyo una akili zinakutosha kweli wewe? Wewe unajua humu ndani mimi natumia gharama ngapi kukununulia vitu wewe au na kukulisha wewe? Hivyo una akili zote? Au kwa sababu yani unakula tu, yani mradi tu unazurura zurura, unaenda huko unakojua wewe mwenyewe. Hujui mimi vitu natoa wapi, hujui hela mimi natoa wapi kununulia nguo.
Sikiza nikwambie wewe malaya. Wewe unajua sana kuchukua bwana za watu. Asa bwana wangu mimi hapa hachukuliwi dada. Si unanielewa wewe kiberiti? Bwana wangu mimi hapa hachukuliwi. Hicho ulichoingia miba lazima itakuchoma tu. Sijui unanielewa? Wewe unajikuta malaya sana. Mimi bwana wangu hachukuliwi. Kutamika wangu hachukuliwi. Huyu ni wa kwangu peke yangu. Kama unataka bwana mwingine kawafuate huko, lakini sio bwana wangu. Wewe dada wewe. Wewe kiberiti wewe. Nitakuja nikufanye kitu kibaya mpaka hutokuja kuamini kwenye maisha yako.
Naomba unisikilize wewe mbwa. Tena unisikilize kwa makini. Bwanako nimfuata mimi nyumbani kwako. Nilikuja kumchukua bwanako kule kwenu. Bwanako amekuja yeye mwenyewe. Bwanako amesikia stori zangu hapa mtaani. Kusema mimi ndo kiberiti. Miuno imelala hapa. Sijui unaelewa? Kwa bwanako yeye mwenyewe kaja naye usikilizie utamu. Mimi ndo mtoto mtamu, naitwa Kiberiti. Afu ukijichanganya nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanywa.
Jamani, sikilizeni niwaambieni. Mke wangu, haya masuala sio masuala ya kuanza kugombaniana hapa. Haya masuala yalikuwa ni machache sana mke wangu. Alafu pia isitoshe, hivyo unioni mume wako nilivyokuwa. Angalia jinsi nilivyo na hii kanzu na huu muonekano. Ni shehe mzima. Kijiji chote hiki kila mmoja ananitambua. Shehe Kutamika, Shehe Kutamika. Sasa hili swala unapokuwa unagombana na huyu kunitia watu ni kunizalilisha mimi mumeo.
Koma wewe.
Unaifanya she she shupu unakuja kufanya umalaya humu ndani afa ifanye ti she. She gani unanizalisha watoto na malaya kama huyu hapa? Afa ananiambia she. Unaona maana she au ndo kuvaa tu hayo mavazi? Hivi unanipenda kunizalilisha wewe mwanaume wewe?
Nisikilize mke wangu, hii imetokea bahati mbaya. Pia nakuahidi haitojirudia. Nadhani wewe mwenyewe unatambua kabisa kwamba Kiberiti kashindikana tangu huko tumboni kwa mama yake. Hivyo unavyomuona kweli ana akili sawa sawa. Hata mimi mwenyewe sielewelewi nimefikeje. Nakuja kujikuta tu nipo ndani kwa Kiberiti mke wangu. Tafadhali mke wangu, wala mambo mengine tukaongelee nyumbani. Tusiwape majirani ubuyu, kila mmoja akajua sisi tumefanya nini kwenye huu mtaa. Inakuwa sio vizuri baby.
Tena sikiliza, sitaki maneno mengi, naomba nitolee hichi kichula chako kwa sababu mimi hapa tayari nishachafuka. Naweza nikakirukia hapa nikivunje vunje na kimwili chenyewe hichi kije kimnipe kesi. Toa kichula chako hapa kutamika.
Kwambeni nitakutafuta. Tena nitafuta kwa mdango, usijikuta malaya. Lazima nikutafute mshamba wewe.
Hebu sikiliza, mimi amenitafuta wengi na wamenikosa. Mimi ndo kiberiti, nikijificha sionekani. Tafuta uone unavyotafuta kama utanipata, mimi ndo kiberiti. Alafu na nyie mnasikiliza nini? Hebu tokeni hapa nitoleeni umbea wenu.
Mabwana wa wenzako we unawachukua, unadanga mpaka unadangia nyumbani, unaleta gugu mpaka kwa majirani we. Kiberiti na kiranga komwe, kiberiti nadanga mpaka ukome, kiberiti, kiberiti we. Kutwa kwa waganga, kazi njia panda, unajichakaza kwa wingi wa mabwana, hauchagui mkubwa wala mdogo, wote kwako ni sawa.
Wewe Makoba. Haya, hiyo minyato vipi? Unataka kuipeleka wapi hiyo miguu yako?
Nenda hapo kwa Mkaguru kucheza bao mke wangu mara moja.
Oh, bawe. Umeshajisaulisha kama humo ndani kuna kazi. Haya, nguo umefua? Vyombo vichafu umeosha? Afu isitoshe, nimekuwaga naenda hapo tu dukani mara moja, nikute kila kitu tayari. Chakula kimeshaiva, mimi njaa inaniuma. Si unanielewa? Haya, ingia ndani. Fanya haraka.
Lakini mke wangu si muda bado.
Ah, sitaki kelele, ingia ndani. Oshe vyombo.
Ah, mimi nimechoka bwana, kila siku naonea.
Ingia ndani malaya muone wewe.
Nyamwesa mpenzi wangu, naomba twende nyumbani tukazungumze. Mbona masuala yanazungumzika kipenzi changu?
We mbwa nini? Eti ni nyumbani tukamalizane. Uende nyumbani na nani? Eh? Kama unajali kuhusu upendo mimi, sunge ungeenda kufanya umalaya wako kwa yule mwanamke wako Kiberiti. Yaani kweli mwanaume mzima umevaa kanzu kabisa, unajiita shehe afu unaenda kufanya umalaya kwenye nyumba za wanawake ambao wanadanga. Eh? Hivyo kwani ukoje? Kwani unapenda kunizalilisha? Eh? Na nakwambiaje? Sikiliza nikwambie wewe. Mimi na wewe kuanzia leo basi. Sije wakanyaga nyumbani kwetu. Na nikikuona nyumbani kwetu nakutia mwizi. Umesikia mbwa wewe? Tena unielewe kwa makini.
Nyamwesa, leo unanyanyua mdomo wako na kudiriki kusema mimi Mungu wa kipenzi chako. Kwa nini mpenzi? Lile ni kosa tu. Hivyo unataka useme uje ukosea kwenye maisha yako? Kama kweli uje ukosea kwenye maisha yako, Nyamwesa, unaweza ukanihukumu. Lakini kaa utambue, bado nakupenda sana kipenzi changu. Na mimi siko tayari kukupoteza Nyamwesa. Kwa sababu ndio mwanamke wa ndoto zangu. Kwa sababu nilikwambia kabisa, ile ilikuwa ni bahati mbaya tu mke wangu. Hata kwa huyo Kiberiti sikujua nimefikeje, lakini nilijikuta tu nipo ndani kipenzi changu. Lakini juu ya hayo yote, nimekuwa mimi mbwa, nimekuwa takataka, nimekuwa si chochote kwako. Lakini kaa tambua, upendo wa kweli upo ndani ya moyo.
Eh baba, sikiza, usimalize gonjera zako. Ndio nishakwambia mimi na wewe basi. Usije wakanyaga nyumbani kwetu. Na nimekwambia na nakwambia kwa mara mwisho. Nimesema hivi, na nikikuona kwetu nakuitia mwizi. Sijui umenielewa mbwa wewe.
Nyamwesa! Nyamwesa!
Huko nilikotoka nimetoka kukinukisha. Kama unavyonijua kiberiti. Yaani huko nilikotoka nimetoka kuharibu. Si nikwambia hapa kuna mteja ambaye ananisubiria nyumbani. Mteja mwenyewe alikuwa anakutamika. Sasa nimelala mle ndani mtoto wa watu nakula raha zangu za dunia. Nashangaa mara mlango unagongwa kwa fujo, afu nashangaa Nyamwesa anaingia ndani kwangu. Wewe, yaani nakwambia tumevurugana, tumevurugana. Kama unavyojua kiberiti mimi sijawahi kubali kushindwa. Nimepiga wewe Nyamwesa. Yaani ushambulia amechania dela yangu tu hapa tu kidogo. Lakini mimi nimekunguta. Sikubaliki kushindwa hivi.
Kwa hiyo kipindi unaniaga unaniambia kwamba kuna mteja nyumbani, mteja mwenyewe kutamika.
Yaani kitu ninachoshangaa mimi mwenyewe, Nyamwesa amejuaje kusema kutamika yupo pale nyumbani, lakini mimi hizo wala hata hazinihusu. Mimi ninachoangalia hela. Watajua wenyewe.
Yaani umetoka kwenye majanga bado tena umekutana na majanga. Yaani shoga yangu wewe, lakini mwenzangu umezidi. Shoga punguza, tembea na wanaume aliyopo single. Jamani wewe wameza watu, wameza watu, wameza watu, wameza watu. Shoga.
Mimi nimwogope nani? Kuna mtu anayenilisha? Yaani mimi mwili wangu ndio unaoniingizia pesa. Mwili wangu wenyewe, yani ninachomshukuru Mungu, mwili wangu kila sehemu unakaa. Juu ya mti unakaa, chooni unakaa, pagalani unakaa, vichakani unakaa. Yaani mwili wangu mimi sehemu yote ile unakaa. Kwa hamna mtu yote anaweza kanitisha. Alafu hata hao wanaume za watu, mimi kwangu naangalia pesa tu. Siangalii huyu ni nani, huyu ni nani. Ninachojali mimi pesa.
Shoga yangu punguza. Manake wewe kila unayeruka naye mume wa mtu majanga kila siku, mtaa mzima unabifu nao. Haya wewe ukija kufa nani atakaye kusafisha kukurudisha kwenu? Manake hapa mtaa mzima naambia wewe nani unaelewana naye zaidi ya mimi ndugu wako?
Sasa mimi hilo kwanza hata nawaza. Alafu sikiliza nikwambia kitu kimoja. Ajali kazini ni kitu cha kawaida. Yaani nife nifanye nini, potelea pote bwana. Mimi hata siwazi hivyo vitu. Yaani wazike, wasizike, watajua wenyewe. Hata kama ukinitupa majalalani, sasa mimi nawaza. Hapo si nitakuwa mimi tayari nishaondoka. Yaani mwili tu ndo ataanza kuhangaika nao. Mwili wenyewe mimi kila sehemu na ugaragaza. Sasa hata kama ukiutupa majalalani mimi najali. Asa udugu basi nasikiliza kitu kimoja. Mwenzako mimi hapa nilipo yani nina njaa. Si unajua ninaekaeka tangu asubuhi hata sijatulia. Hapa nilipo yani hapa nina njaa kama yote. Basi tuingie ndani tupike.
Kutamika wewe hajakupa hela. Haya huko ulikotoka kwa Makoba ile 5,000 imeenda. Eh mwenzangu changa tu. Mimi chakula cha msaada ndani kwangu hata sina.
Hivi wewe mwenyewe kwanza mimi unanijua. Yaani mimi nikienda kukutana na mtu, hela kwanza, vitu vingine vitafuata. Sikiliza mama, sasampa hii hapa. Shuka la Kimasai hilo.
Oh, unazoa bara, unaleta bara mtaani. Unazua bara, unaleta bara mtaani. Kiberiti, kiberiti,